Jina lako huwa unaliandika tofauti lakini
Yeah.
unaweka swaga kidogo.
Ni kuipatia mapepe. Mapepe ni Kiswahili, yeah.
Eh?
Kuiswagisha kidogo.
Au sio? Kuweka mbwembwe neno sahihi.
Yeah. Kwa ndo hizo mbwembe ni kuweka malikitini. Katika Kiswahili sanifu aliweka jina lako Maliumbindi.
Marumbindi.
Walielewa lile?
Okay.
Katika kamusi kuna ngeli ya ngana.
Mm. Mm.
Songana kuna okay, well. Like you've said, yes.
Au sio?
I write my name differently.
Nafurahi sana kuongea na wewe. Nimekuwa nikikufuatilia kupitia kuanzia kwa Churchill kule na nini.
Nafurahi pia. Okay. Okay.
Bado uko na Churchill?
Ndio na la.
Eh.
Niseme hivi. Churchill is a place where I started as a comedian, and we have so many comedians in Kenya who wants to make it.
Mm.
It's the biggest platform in stand-up comedy pale Nairobi.
Okay. Mm.
Kwa hivyo unapata pale kama hiyo ndio only platform watu wanatumia.
Mm.
Hamwezi kuwa nyinyi wote, ni kama mkizaliwa kwa nyumba.
Mm.
Huwezi sasa ukishakuwa mkubwa uanze pia unasumbuana na mamaid.
Eh.
Ati wewe pia unapigana na mandugu zako wadogo.
Eh.
So you give them a chance, you move on, unatengeneza kitu chako.
Oh.
And that's what I've done. But once in a while mi hurudi pale na I'm surprised, tunachekesha watu pale.
Okay. Au sio?
Lakini kwa sasa hivi najaribu kujenga jina yangu kimimi kivyangu, nje na ndani ya Kenya.
Mm. Okay. Kweli.
Yeah.
So pamoja na kufanya stand up comedy uko radio pia nafahamu.
Yeah, mi ni radio presenter na niko the number one radio station in Kenya inaitwa Kiss FM.
Uko radio gani? Oh.
Mwah, FM.
Show ya asubuhi.
Nafanya show ya jioni. Nilikuwa nafanya asubuhi, nika move sasa tunafanya jioni.
Yeah, okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Unapokuwa unajiandaa kuja kufanya hivi kama stand up comedy hivi, ni hivyo ni vitu ambavyo unavi practice kwa muda ama ni vinakujia tu hapo hapo stejini?
Lazima upractice, lazima upractice, lazima uzifikirie, ujichekeshe wewe mwenyewe, ukae kwa kioo, lazima you must practice.
Eh.
Bro, hakuna kitu kwa hii maisha ambayo unaweza fanya tu hata ukuwe nani, lazima ufanye kazi.
Mm.
Hii ni kazi tu kama kazi ingine, lazima uipatie time, you must practice.
Mm.
But sometimes, you go on stage, umepractice vitu zako, lakini vitu zingine zinaweza kuja stage.
Okay.
Unajua unaweza ona jamaa pale kidogo.
Kama zile ulizopiga pale pale.
Yeah.
Zile nani?
Hizo za kuja tu.
Za pale pale.
Hizo za pale pale unaona jamaa. Lakini kama hizo ukiona nikifanya hivyo sana sana, mimi kwa nimesahau ile kitu nilikuwa niseme, so najaribu kujikumbusha.
Eh. Ah. Okay.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Yeah.
Na unapopiga jokes alafu unaona crowd I respond vizuri, unafanyaje?
You must make sure that wana respond vizuri. Ni kazi yako, wewe ndio jamaa ambaye ako na microphone.
Okay. Eh.
Ni kazi yako ku make sure wana respond.
Okay.
Basi wasipo respond, basi toka, toka nenda zako basi.
Mm. Mm. Au sio?
Au sio?
Kwa Kenya ni comedian gani ambaye unamwangalia zaidi?
Eric Omondi.
Eric.
Eric Omondi jamaa wangu sana ule.
Mm?
A very hard working guy, is my friend.
Ah. Okay.
Jamaa mnoma sana.
Ete.
Ule jamaa namkubali sana.
Okay.
So mi namtizama sana. Thing about Eric is that kama msanii ni kama Diamond.
Yeah.
Yeye yuafanya kazi tu.
Mm.
Nyinyi muongee atapiga kazi.
Anapiga kazi, mseme vibaya, anapiga kazi.
Yeah. Yeah, apiga kazi. Na kazi yake yaoneka.
Sawa.
Ulimuona vile alikuja huku?
Mara mbili tena chamuona.
Amepiga kazi.
So Kenya stand up comedy kubwa sana kulinganisha na Tanzania ambapo kidogo ndo inaanza ku catch up lakini bado sana.
Mkubwa. Mkubwa, mkubwa. Mkubwa.
Unadhani tunaweza tukafanyaje hapa Tanzania na sisi tukachangamka?
Tanzania number one, wasanii ni wajitokeze wafanye show mingi.
Mm. Yeah.
Cha pili ni Watanzania nao pia wajitolee waanze kwenda kwa hizo show, wa support.
Mm.
Mtu kama Idris anaweza amua kufanya show yake peke yake.
Yeah.
Pilipili anaweza amua kufanya show yake peke yake.
Mm.
Pilipili jamaa wangu sana.
Okay.
Captain Khalid anaweza amua kufanya pia show yake.
Mm.
The only way that itaweza kugrow is if that you'll be able to support them.
Mm.
By supporting them is by going.
Yeah.
And also even the artists wako na challenge. Usingoje miezi 3 basi ndio ufanye show.
Mm.
Pale Nairobi jamaa anapiga show kila wiki.
Oh.
Kila Tuesday kuna show, kila Tuesday kuna show.
Sawa sawa.
So they need to be doing the show so that guys can get used to it.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Unaweza ukatupa joke kidogo watu wacheke.
Well, hiyo sasa ndio ujinga watu wanakuanga nayo ya mtu anakuambia unaweza kunipa joke kidogo. Ni kama akipatana na polisi anamwambia unaweza nipatia risasi kidogo nipige kwa sababu wewe ni polisi. Jokes ukitaka basi unatoa hela.
Aya, asante sana.
No, kitu ndasema though kabla niende, tafadhali Bwana Magufuli, kwa heshima zako, please don't ban comedy.
Eh. Eh.
Wachana nayo tu, tushikilie kidogo. Please. Please. Ile kitu ambayo mnaweza ban ni wale watu ambao wanaenda kuoana kisha ni sura mbaya. Unajua kama wewe ni mwanamke, tafuta mwanaume sura nzuri.
Ndio pia mzae mtoto sura nzuri. Usikuwe wewe ni mwanamke sura mbaya kisha ukaolewa na mwanaume sura mbaya. Mnazaa mtoto. Unajua mkizaa mtoto sura nzuri mtapewa adverts nzuri nzuri kama mtoto wa Diamond. Umepewa sijui inaitwaje baby shop.
NMB.
Unapewa Pampers, unapewa maziwa. Watu wengine sura mbaya wanazaa mtoto, the only advert anapatiwa ni ya Kick Polio out of Tanzania.